Kauli ya Waziri wa Hazina John Mbadi kuwa serikali haina uwezo wa kufadhili kikamilifu elimu ya msingi na sekondari imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi wa serikali. Mbadi alielezea kuwa kutokana na changamoto za kifedha, mzigo wa kugharamia elimu ya bure ni mzito mno kwa serikali, hivyo wazazi huenda wakalazimika kuchangia zaidi katika siku zijazo. Aidha, alizingatia kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa kila mwanafunzi wa shule ya sekondari kwa shilingi 5,000 kutokana na uhaba wa rasilimali.
The inconsistency comes about because of the amount we provide is less than the expectation. That is the truth. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. If you check our debt repayment 7, 5 years ago, it was very low. Because of the financial pressures in this country, we are under providing for the per capita allocation per child in Kenya. If you take all the children in Kenya who are in high school, senior secondary school, if you take all of them and divide with our budget, which we give them, it is less than 22,000 shillings. That is what I'm saying.
Hata hivyo, Rais William Ruto alikanusha kauli hiyo vikali, akisisitiza kuwa hakuna hali itakayovuruga upatikanaji wa ubora wa elimu nchini. Rais alieleza kwamba elimu ni haki ya msingi na serikali imejipanga kuhakikisha kila mtoto anapata nafasi ya kusoma bila vikwazo.
So I just want to give assurance that education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for.
Kufuatia agizo hilo la rais tarehe 27 Julai, Waziri wa Elimu Bwana Julius Ogamba ametangaza kuwa wizara yake iko tayari kushirikiana na wadau wote ili kuhakikisha mpango wa elimu ya bure unatekelezwa kikamilifu.
We look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position. It's not changed. That position has not changed. It is a fact. It's been there, and we're going to continue ensuring that we fulfill that obligation that is a constitutional obligation. We are supposed to send 22,000, and that's what we are working towards.
Mvutano huu umeashiria mgawanyiko wa maoni miongoni mwa wazazi kuhusu utekelezaji wa mpango wa elimu ya bure nchini.
Hata sisi tuko na watoto kwa shule zake za serikali, wachana na private, huwa tunalipa ukilinganisha na wakati sisi tulisoma wakati wa Moi na vile mtoto analipiwa ile malipo tu madogo madogo na akuli kwa shule, halali kwa shule, inapita kwamba yani inapita kwa umbali sana, kwa gharama ya juu sana. Hata rais akisema walipe, tayari hao huwa wanalipisha. So mi naweza sema Wizara ya Elimu hiyo ndio inatakana ichunguze, ipatie rais ripoti kamili jinsi shule zinavyoendesha mikakati zao za elimu katika Kenya mzima.
Sasa upande ingine serikali wakati waliingia kwa serikali, nalaumu Mr. President Ruto. Wakati aliingia kwa serikali alisema anaenda kututengenezea elimu ya watoto wasome bure. Na upande ingine unapokuangalia wakati tunapeleka watoto shule tunasumbuliwa sana na karo. Kitu ya pili, vitabu.
Mvutano wa serikali kuhusu elimu ya bure nchini umeibua maoni tofauti kutoka kwa wazazi. Je, serikali itaweza kufanikisha elimu ya bure? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.